Wote, haiwezekani. Sasa Firauni alikuwa anawadanganya watu kwamba yeye ni Mungu, lakini kuna watu wenye vichwa kama mimi walimshtukia, wakasema hamna, hili sio Mungu, hili janja janja tu fulani. Ila kwa sababu wanatafuta na wenyewe alaqali mambo ya uchawa, wakajiingiza kwenye uchawa wakawa wanamsifia. Sasa yule Hamana alikuwa ni miongoni mwa wenye akili, anajua hizo habari kwamba huyu sio Mungu, lakini kampa cheo kikubwa, ndio waziri mkuu. Sasa utakaa unasema tena wewe sio Mungu, sasa atakutoa kwenye waziri mkuu. Kwa hiyo Hamana siku moja amekaa, Firauni akawa anamwangalia Hamana, kamwangalia afu akacheka sana Firauni. Hamana akamuuliza, ya maliki madha yadhuka, yani unacheka na nini? Nini kinakuchekesha? Akaambia, unajua nimeangalia kichwa chako nimekiona kina manundunundu. Unajua Hamana alikuwa na kichwa fulani kina uchogo, wale watu wachogo wale wenye mauchogo uchogo yani. Sasa Firauni akasema, hicho kichwa siku na kiumba kilinisumbua, ndio nilikuwa nakiangalia hata hivyo nilijitahidi kidogo, lakini hicho kichwa bwana, hicho kichwa chako siku na kiumba nilihangaika sana kukibunda bunda, kukibaba baba, angalau kikatokea hivyo. Akacheka sana yule Hamana akamwambia, hata ana Firauni, sasa unataka kutokomea, hata mimi unataka kudanganya kwamba uliniumba? Bwana, hebu acha hizo bwana. Hayo ndio alikuwa anajua kwamba yule sio Mungu. Makina Hamana alikuwa majitu mengi mengi. Kwa hiyo Firauni bwana, kuna mambo mawili leo tarehe 10. Leo tarehe 10 ndio siku aliyokufa Firauni.
Peleka huko ambako sasa hivi wanasema ni kwao Palestina. Nani huko panaitwa Israeli wanapaita wenyewe siku hizi. Ni siku kama leo. Kwa hiyo ni siku nzuri, ni siku ya kumbukumbu, ni siku ambayo watu wanatakiwa tafakar, ni siku ambayo watu wanasaumu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid, lakini wakitarajiwa kufutiwa madhambi yao. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Mwenyezi Mungu naomba utusamehe dhambi zetu zote za mwaka uliotangulia na utusamehe dhambi zote ambazo za mwaka unaokuja. Lakini pia Mwenyezi Mungu siku ya kufa utujalie tufe tukiwa katika watu wema insha Allah. Waislamu, leo tarehe 10, lakini ni Ijumaa ya pili ya mwezi wa Muharram. Ijumaa ya kwanza Waislamu, kwa makusudi kabisa, sio kwa kukosa hutuba. Hutuba zipo nyingi sana, mpaka huwa tunaangalia ipi iende, ipi isubiri, ipi iende, ipi isubiri. Hutuba ni nyingi sana, na nyinyi ni mashahidi kwenye hilo. Lakini kwa dharura ya tukio kubwa kubwa la kuhama Mtumi Makka kwenda Madina, tulibidi tuziweke hutuba zetu kapuni na tuje na tukio la hijra kama lilivyozungumzwa na wasomi na wanazuoni wa ashabu siyar, watu wa historia. Kwa nini? Mbona hata mwaka jana ulisema? Mbona mwaka juzi? Mbona? Kwa nini Sheikh ulileta jambo? Lima fiha min al-ibar wad-durus al-mustafad am durus al-mustafida wa wa'dhin wa zakarayati. Kwa sababu kuhama Mtumi, tukio hili lina mafundisho mengi. Yawezekana kabisa mwaka jana tuliyosema ni mengine na mafundisho ya mwaka huu ni mengine. Hayaishi hata kama tukisema tuyaongee yote hapa leo na kesho na kesho kutwa. Lau aradna an nu'addidaha hasran mastata'na, tukitaka tuhesabu moja baada ya moja, moja baada ya moja, hata tukiamua sasa hivi tuanze, hatuwezi. Ni mambo mengi, kuna masomo mengi, kuna mawaidha mengi, kuna faida nyingi, kuna. Ijumaa iliyopita tuligusia hapa umuhimu wa kuhama. Umuhimu wa kuhama ni sehemu ya tiba, mtu kuhama. Mtu akikaa kama bwana mkubwa alipokaa hapa, wataalamu wa mambo ya afya, mambo ya biolojia na kadhalika, wanakuambia mtu mzima kama huyu, hata wewe kijana, kukaa tu sehemu moja, umekaa tu saa tatu zikifika, saa ya kwanza, saa ya pili, saa ya tatu, wewe ukaona kama vile ndio raha, labda ndio unastarehe, maana huna kazi, uko likizo, wewe sijui ni nini, tajiri, una hivi, ukahisi kukaa ndio sehemu ya kuenjoy. Wanakuambia ikifika saa tatu umekaa kitako kimoja, madhara unayoyapata Ni afadhali mtu aliyevuta sigara 15 mfululizo. Haya masigara ambayo imeandikwa ni hatari kwa afya yako. Mtu avute sigara ya kwanza, sigara ya pili, avute sigara ya mpaka 15. Wewe uliokaa sehemu moja tu unakuwa umemzidi kwa madhara. Yaani wewe umeathirika zaidi, wewe umekuwa victim zaidi, wewe umeumia zaidi, wewe umebeba maradhi mengi zaidi kuliko aliyebeba aliyevuta sigara 15. Sasa sigara kuvuta tu, sikwambii kuvuta sigara, wataalamu wanakwambia kuvuta ule moshi anayeuvuta mtu mwingine. Mtu akakaa pembeni kule anauvuta sigara afu inakufikia wewe kwa rasha rasha, madhara yake ni hatari. Sasa yule anayevuta ndo balaa zaidi. Sasa amevuta sigara ya kwanza mpaka 15. Kwa hiyo kuhama tu pia hata katika kukaa, hata katika kunini, ni jambo lenye afya. Ndio maana akasema lau darasta ya hadha hijratul wuhush wat-tuyur wal asmak la sajadta lillahi sajda. Kama ukitaka kusoma somo la kuhama wanyama, sisi hapa Tanzania alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupa baraka nyingi. Tuna mbuga yetu ya Serengeti. Kuna majira huwa yakifika, kuna vipindi vikifika, wanyama wale wasikia sana wanahama kuhamia upande wa pili wa nchi jirani. Halafu kule wanakwenda wanapata sijui mimba, wanafanyaje, ikifikia muda gani sijui wanarudi. Ile jambo ni maajabu ya dunia, kuhama wale wanyama, nyumbu sijui nyumbu kitu namna hiyo, na wanyama wengine huko wanahamia kwa hiyo kuhama, ukisoma somo la kuhama wanyama, kuhama ndege, kuna mandege yanatoka Brazil yanakuja mpaka huko Amerika, yanakuja Ulaya, sijui yanaenda mpaka, ukisoma faida zake wallahi utasujudu sijida kwa Mungu kumshukuru. Ukisoma kuhama kwa samaki, samaki hawa tunawakula hawa wanahama kwenye maziwa, kwenye mabahari wanamoishi, kwenye mito au mabwawa, huwa wakihama wana hekima yake, wanakwenda pahala wanakaa siku kadhaa au miezi kadhaa, wakija kurudi faida yake inakuwa ni kubwa nzuri kwa binadamu na kwao. Kwa hiyo kuhama ni somo ambalo tukamunukuu Imam Shafi anasema safir tajidi iwada amman tufariquhu, safirini, hameni, ondokeni sehemu hizo mnang'ang'ania. Maana kuna mtu anashindwa kuhama kwa sababu labda tamwacha mama, taacha nyumba yangu, taacha cheo changu, labda uimamu sijui kwenye kamsikiti fulani, nikihama takuwa sasa sio imamu, takuwa sio mwalimu tena, takuwa sio hivi. Yaani unahisi vile vitu utaviondoka, utavikosa. Hapana, utavipata huko unapokwenda na vizuri zaidi ya hivyo. Tajidu iwadha amman tufariquhu, utapata huko. Imam Shafi ameenda akasema inni raaitu wuqufa almaa yufsiduhu, mimi nimeona maji kutulizana sehemu moja huwa yanaharibika. Insaha taba wa in lam yajur lam yatibi, maji yakitembea ndio yanakuwa na afya, yanakuwa mazuri. Maji yakitembea ndio yanakuwa maji yenye afya, yanakuwa mazuri, lakini yakikaa pahali hayawi mazuri. Wote tunajua madimbu yana madhara yake. Lakini anasema wal usdu, hata simba akikaa sehemu moja hawezi kuwinda. Wal usdu laula firaqul ghaba, simba wasipoenda kwenye mapori wakahama maeneo hawawezi kupata kiwindwa. Kama vile vile wasaham, na upinde, laula firaqul qaus, kama sio kuachia ule mshale, kama sio kuacha kutoka kwenye upinde hauwezi kwenda ukapiga kule. Lam yusbi, yani mshale ule usipouachia ukavuta hivi, usipouachia hauwezi kwenda kule kwenda kupiga kile unachotaka kukipiga mpaka uhame hapa kwanza, unakwenda kule ndio unapiga. Mabwana, darsa ya kuhama ilikuwa ni kubwa sana, wallahi tuliongea kwa upana, lakini mwisho ambao namalizia hotuba yangu leo, tulizungumzia kuhama kwa khiari na kuhama kwa kulazimishwa. Hapo ndio ilikuwa tatizo. Kuhama kwa hiari tuliona ni jambo zuri kabisa, na kuhama pia kwa kulazimishwa kuna aina mbili. Kuna wakati unalazimika mtu kuhama kutokana na mambo yalikukuta, lakini kuna kuhama kwa kulazimishwa, whether you like or not, utake ustake, lazima uondoke. Hiyo nayo ndio tuliongea, na hiyo ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyomtokea Makkah al-Mukarrama. Mtume Alifanyiwa vituko vingi. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairu almakirin, wallahu khairul makirin. Alifanyiwa mambo mengi sana, taka kumuua, wakataka kumfunga, walifanya mambo ya hovyo mengi sana ambayo kwa kawaida ilikuwa imeshindikana kubakia Madina, kubaki Makka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama bado aliendelea kuvumilia, lakini walipomnyima uhuru, hapo ndo tulipoishia. Walipomnyima uhuru wa kufanya anavyofikiria yeye, anavyoamini yeye, anavyotaka yeye, fama ba'daha sijin wama ba'daha qahr. Hakuna gereza baya kama mtu kunyimwa uhuru. Uhuru wa kimawazo, uhuru wa kuamua mambo yako, uhuru wa kuishi unapopataka, uhuru wa kufikisha mambo ulionayo kwenye akili, yani uhuru wa akili. Ukiwa umeshindikana kwenye nchi yoyote, kwenye eneo lolote, basi fama ba'daha sijin, hakuna gereza kubwa kuliko kunyimwa uhuru. Hakuna gereza hakuna kulazimishwa kuliko kunyimwa uhuru wa mawazo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa analazimishwa lazima abudu miungu ile ya masanamu, hawataki wazo lake la kumwabudu Mungu mmoja, Allah tabaraka ismuhul majid. Kila akiwaambia ile neno inakuwa kwao ni uhaini, unakuwa kwao ni usaliti, ni nini sijui ni yani ni kukingeuka maadili yao. Basi tena, kwa sababu kweli anakula, kweli mtume ana familia, kweli ana hiyo na heshima, lakini hana uhuru, uhuru wa kuabudu. Hata huu Uislamu pia unatukataza tusiwanyime watu uhuru. La ikraha fi din. Uislamu si ndio dini ya Mungu? Inna Allaha khalaqa al-insana wa huwa hurru. Mungu amemuumba mwanadamu akiwa huru. Hata hii dini yake mwenyewe Mwenyezi Mungu ya Uislamu halazimishi mtu. Si ndio dini ya haki? La ikraha fi din. Hakuna kumlazimisha mtu katika dini. Pamoja kwamba dini ni ya kweli, lakini bado mtu ana khiari, imma shakiran wa imma kafura. Amini asiamini, hakuna kosa hapo. Kosa ni kwa Mungu, sio kwa sisi, kwamba kwa nini huyu hawi Muislamu, kwa nini huyu hawi Shafi, kwa nini huyu aswali msikitini kwangu, kwa nini huyu hawi taasisi fulani. Hayo ni makosa yetu tunayofanya. Mungu anasema hapana, hakuna cho kitu. Na Mungu anamwambia Mtume, fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim lasta alaihim bimusaitir la tusaitir alaihim, wewe usiwalazimishe, wewe wakataze, waambie baya na waambie zuri ni lipi. Lasta anta bimusaitir, lasta bimusaitir, wewe sio mtu wa kulazimisha. Kwa hiyo Mtume haya mambo yalipotokea Maka, analazimishwa afanye, aache dini, aache hivi. Sasa hii haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihama Maka. Miongoni mwa sababu kubwa kabisa ni kutafuta uhuru wa kufikisha kile anachokiamini, na watu wawe na khiari kuamini anachokiamini, wasibughudhiwe, wasionewe, wasiuawe, wasifukuzwe, kwa sababu watu walikuwa wakimwamini Mtume wanauawa, watu wakimwamini Mtume wanatengwa, watu wakimwamini Mtume wanafukuzwa. Sasa ikawa haiwezekani, watu wanakosa uhuru. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alitoa watu wake wa kwanza kuhamia Abyssinia, Ethiopia, hapa hapa Afrika Mashariki na Kati. Ndio hijra ya kwanza ilifanyika mwaka wa 4 tangu Mtume ametangaza utume wake. Hijra ya kwanza, yani kuhama kwa kwanza kwa Waislamu wanahama, walihamia wapi? Walihamia Abyssinia, Ethiopia hii hapa mnaiona Addis Ababa.
Amelimtumia gharama kubwa, lakini amepambana na Mungu. Nitoe mfano wa mwisho nikae kwenye hotuba ya kwanza. Maryam alayhi salam. Maryam tunamjua. Mary, Maria mama yake Isa, kwa wenzetu tunamuita Yesu. Huyu mdada huyu, mama mtukufu huyu, alitajwa ndani ya Qur'ani, mwanamke alitajwa kwa jina lake ndani ya Qur'ani peke yake. Huyu mama shekhe, wallahi kina mama zetu hawa ni watu wakubwa sana. Bahati mbaya watu tu wanakuwa wanaingiza mambo yao ya siasa, lakini sisi tunaelewa katika uzito wao na ukubwa wao ni hauna mfano.
Huyu dada alipokuwa mdogo alikuwa anaishi msikitini. Yesu tunaambiwa wanawake sio msikitini kama vile ni vita, yani wasije kabisa ikiwezekana. Yule dada alikuwa anaishi kwenye msikiti mtukufu kuliko misikiti yote ya kawaida ukiacha Maka na Madina. Msikiti wa Jerusalem, Baitul Muqaddas, anaishi mihrabuni, yani huko anakosalia imamu. Yule dada ndio alikuwa anaishi huku. Yule dada mama Mariamu, mama yake Yesu, alikuwa anaishi msikitini, kakulia msikitini, anakaa huku kwa imamu ndio analala mpaka akavunja ungo. Hivyo hivyo. Ameishi humu ndani, lakini alipokuwa mdogo kabisa anasema yule Zakaria, anasema kullama alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indi Allah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Akaenda kule yule mzee Zakaria anakuta yule Mariam mtoto mdogo wa miaka 4 5, miaka 2 3 4, hiyo miaka midogo, anakula chakula. Anashangaa mbona sasa hatujamletea chakula huyu? Tena wanasema kwamba alikuwa anakula matunda ya masika, anakula kiangazi. Wanayakuta matunda ambayo ni ya masika wanayakuta kiangazi yako pale, na ya kiangazi wanayakuta yako pale. Kwa mfano mantonga, mantonga si kiangazi shekhe? Mantonga haya, mantonga si matunda ya kiangazi. Saa hizi watu wameshachoma mapori ndio yanapatikana. Sasa walikuwa wanayakuta mwezi wa 11, wa 10, masika ya huyo wanakuta anakula mantonga, anakuja na meza mambegu. Hey, huyu anatoa wapi? Mbona vice versa, mamfulu ya masika kwa nini anapata kiangazi? Huyu ni mtoto mdogo, hana uwezo kwa nakra tufidu taaddud, maana riziki ya kila aina. Sasa sikiliza mfano wa mwisho. Mariamu huyo huyo alipokuwa na mimba kubwa ya kuzaa mtoto, na mnawajua wanawake wakiwa na mimba kubwa ya kukaribia kuzaa wanakuwa katika hali moja dhaifu sana, hali ngumu sana, ni hali ambayo wenyewe wanasema kama ni ya kifo. Kaburi linakuwa wazi siku 40 wanasema. Hayana mashiko kwamba ni hadithi ama ni aya, lakini kwa uzito lile jambo lilipokaa. Sasa huyu mama katika hali kama hii, fajaaha almakhadhi ila jid'i nakhla, kapata uchungu, ule uchungu anaumilia uchungu mpaka akajivuta mpaka kwenye shina la mtende, ana mimba. Sikia Mungu anamwambia sasa, anamwambia wahudhi ilaika bijiz'i nakhla, Mariamu, sasa wewe una njaa, tikisa tikisa huo mtende, tusaqitu alayki rutaban janiya, zitadondoka tende nzuri, zitakuja safi kabisa, tende nzuri. Jamani, mwanamke mwenye mimba ya miezi 9 au tuseme kubwa tu, kwa sababu Yesu miujiza kuzaliwa kwake kwa muujiza, ataweza kweli? Acha mwanamke wewe, mimi mwenyewe hapa hata wanne twende huko kuna mnazi huko nyuma, twende tukatikise mnazi, alafu tuone kama kuna nazi, kuna nini, tende, kama kuna tende zitatokea hapo. Na hata sio, hata twende watu wengi sana, watu wenye afya, wapi na wapi, mambo ya kutikisa mnazi alafu nani mtende, alafu tende zidondoke. Nini Mungu anatufundisha hapa? Mungu anatufundisha bi akhdhi al-asbab, ahamiyatu akhdhi bil asbab, umuhimu wa mtu kufanya sababu, kuchukua sababu. Lazima mtu uwe na sababu. Kuna watu wanataka vyeo hapa, lakini kazini anaingia saa 4, anatoka saa 6:30. Lakini sasa, unajua wale bwana, mimi na mwaka wa 3 hawajanipandisha cheo bwana. Mimi unajua cheo watu sielewi. Unajua hii serikali yetu bwana. Sheikh, unaingia saa 4 kazini, unatoka saa 6, ukiingia unaangalia WhatsApp, unaingia Instagram, unaingia siku kwenye makundi gani, unatoka saa unategemea nini? Wewe hata sababu za kupandisha cheo huna kabisa. Wala sio wale wanaonewa. Watu wengi wanalia vyeo, wao wanalia kuajiriwe, hana sababu hata moja. Hana kabisa. Mtu anataka aolewe, unamuuliza binti, unataka kuolewa, unataka kuolewa na nani? Mimi nataka kuolewa na mcha Mungu, anayejitambua, mwenye kujali, nani. Haya, wewe mwenyewe sasa ngoje. Kashaweka makopi yake ya bandia, manywele ya bandia, kaweka mavitu ya bandia. Yeye mwenyewe haipo real, anatafuta mtu real. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sababu huna, shekhi wangu. Unaona bana? Kwa hiyo mara nyingi sisi tumeacha sababu. Mariam anakwenda kusukuma ule mtende kwa maana ya sababu tu. Sio kwamba eti anasukuma kwamba utashusha, yani kuonesha angalau umeshughulika kidogo, umeshughulika kidogo. Umefanya fanya jambo angalau na wewe. Sio unakaaga nyumbani kwenu tu, wewe mtu wa kukaa kwenye makochi, wewe mtu wa remote tu, unategemea ule, wewe unywe chai, watu wakuletea maji ya kuoga. Na shekhe, hii utafukuzwa tu hata kama na wifi yako. Hata kama ni shemeji yako utasema mbaya, lazima hauna sababu ya kuwepo pale ya kufanya mambo hayo. Watu tumeacha sababu, tumeng'ang'ania kulawama tu. Kila mtu kulaumu mimi.
Wananifanyia hivi, wananionea, hawanipendi, nimerogwa mimi, shekhe niangalie. Shekhe, umefanya sababu. Mariamu ana mimba, amekwenda kutikisa mtende. Wewe umetikisa hata mfuru nani, hata mwarobaini, hakuna chochote. Inna lillahi wa inna. Mfano wangu wa mwisho nakuja kwenye hotuba ya pili. Muda umekwisha kabisa. Yaqul tabaraka ismuhu al-majid wa rabbul ardi was samaa. يقول تبارك اسمه المجيد ورب الأرض والسماء وحملناهم على ذات ألواح ودسر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون استغفروا ربكم وتوبوا إليه واعلموا أن التائب من ذنبي كمن لا ذنب له توبوا إلى الله. من أهل السنة والصلاة والسلام على من أرسل إكمال المنة وعلى آله وصحبه الذين حبهم واتباعهم لنا جنة ثم أما بعد. مثالين jamani, mifano miwili tumalizie hotuba yetu ya kuchukua sababu, na bado hii hotuba ina hivi ndoka bado kabisa, bado kuna point zaidi ya 20. Kwa nini tuchukue sababu kupitia mafundisho ya hijra ya Mtume, kuhama Mtume Maka kuja Madina? Kuna muhimu wa watu tuone tunachukua sababu. Mtume sangekaa yeye si ndio mtume wa Mungu? Mungu sangemlinda pale pale Maka, pale pale watu siwangemwamini tu kirahisi rahisi kwamba wewe ni mtume pale pale, sange nini? Kwa nini ilikuwa vurugu na mbele mpaka anahama? Anachukua sababu ya kuonyesha kuna. Tutasoma hilo somo vizuri wiki ijayo tena. Sasa natoa mifano miwili. Tunamjua Nabii Yaqub, la Nabii Ayub alayhi salam. Ayub alayhi salam. Ayubu mabwana ni nabii wa kupigiwa mfano katika masuala ya maradhi. Aliumwa sana kuliko maelezo ya sana. Alikwisha kabisa, kila kitu kikawa kifanyi kazi, hata miguu, mikono, nini. Wanasema ulibakia ulimi tu. Tena alimuomba Mwenyezi Mungu bakie kwa ajili ya kumsafia Mwenyezi Mungu. Wadudu walikuwa wamekaa kwa ndani yake, alafu hapa mbele kidogo anainua kumtaja Mwenyezi Mungu tabaraka subhanahu wa ta'ala. Lakini alipomuomba Mungu, naomba uniponeshe kwa kupitia ulimi wako ulio hai, Mungu alimtushia tu pale, Ayubu akapona. La, Mungu anaweza kun fayakun. Akamwambia fanya sababu. Alipokuja Jibril alayhi salam alimwambia urkudu birijlika hadha mughtasal baridun wa sharab. Bwana Yakubu, Ayubu, piga piga miguu yako hapa, yatatokea maji ya kunywe na mengine uoge, itakuwa ni dawa. Mtu mgonjwa taabani, bado unaombea piga piga miguu tena. Sheikh, tuone kama unaonekana wewe una matatizo. Ndio unatakiwa utafute sababu. Na inasemekana alikuwa hawezi kabisa hiyo hata hiyo kuinua miguu kupiga piga haiwezekani. Kilichofanyika kitu gani? Jibril alichukua miguu yake akapiga piga hivi yeye mwenyewe. Papa papa. Maana yake jitu lingine inabidi kupigisha kabisa sasa. Hamna namna Sheikh. Hamna namna, inabidi kugonge ganga ganga, akagongesha maji yakatokea. Mabwana, mnapoambiwa chukua maji haya nenda ukaoge utapona. Unapoambiwa chukua maji haya nenda ukanywe utapona, Shekhe, sio jambo langu mimi. Mungu alimwambia Ayuba alayhi salam, maji yakitoka hapo, sio maji ya kwenda kuchota maji kule, sio ya maji ni hayo yanatakiwa, ni hayo ya kupiga wewe miguu yako. Sio kama maji hakuna, yapo maji, lakini inayotakiwa ni hayo ya kupiga miguu yako wewe. Ukishapata hayo maji, kunywa kidogo na mengine uoge, utapona. Sasa watu mkiambiwa, shekhe ni mshirikina, shekhe huyu bwana mkafiri, shekhe mtu wa ramli, shekhe mganga, shekhe, mambo haya hujasoma shoga yangu, hujui shekhe. Nenda ukakae usikie mambo ya Ayubu. Ayubu alipigishwa miguu ili ipatikane dawa ya kupona maradhi yake. Mnataka mfano mwingine tena? Tukutane wiki ijayo inshallah. Yaqul tabaraka ismuhu majid inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا اغفر لنا ولآبائنا والأمهاتنا والأجدادنا وجداتنا وجميع المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان